أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العلي العظيم. Siku hii ya leo, akmaltu lakum dinakum, dini yenu ya Uislamu nimewakamilishieni. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizieni neema yangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini yangu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuondoka duniani ila baada ya dini hii kukamilika. Dini hii ikawa imekamilika sheria zake, taratibu zake, na ikawa haina upungufu wa kitu chochote. Kila sehemu husika Mtume kabla ya kuondoka duniani akahakikisha kwamba iko vizuri. Katika hija yake ya mwisho Mtume akasimama akamtangaza Sayyiduna Ali wazi wazi mbele za watu, na akautangaza utawala baada ya Sayyiduna Ali kwamba hawa ndio wasimamizi wa Uislamu baada ya yeye kuondoka duniani. Lakini Mtume hakutosheka kwa hilo, akarudi zake Madina. Alipokuwa yuko kwenye kitanda cha kifo chake, akamuita Ali katika masiku anaugua, akamkamata Ali mkono mbele za maswahaba wake watukufu, wanamuangalia kwa macho yake mawili, kwa macho yao mawili. Mtume akamkamata Ali akasema, Aliyun ma'al haqq wal haqqu ma'a Ali yaduru ma'ahu kayfa ma dar. Aliyun ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali yaduru ma'ahu kayfa ma dar. Ali yuko pamoja na Qur'an, na Qur'ani siku zote iko pamoja na Ali. Ali yuko pamoja na haki, na haki siku zote iko pamoja na Ali. Kila anapokwenda Ali, haki iko na yeye, na kila inapokwenda haki iko na Ali. Mtume hakutosheka kwa hilo, akawaomba maswahaba wake Wampe karatasi na kalamu aliyoyasema alipokuwa Ghadir Khum katika hija yake ya mwisho, ayaandike kwa maandiko yasomwe yakiwa yanajulikana. Akasema maneno yake maarufu, historia ya Waislamu imeyasajili maneno haya: atuni biqalamin wa qirtasin, atuni biqalamin wa dawatin aktub lakum kitaban lan tadillu ba'di abada, nipeni karatasi na kalamu niwaandikieni wasia ambao hamtopotea milele. Na kwenye hija ya mwisho mwezi 28 wa mfungo tatu aliwaambiaje? Inni tarikum fikum thiqlaini, mimi ninawaachilieni vizito viwili, kitaballahi wa itrati ahla baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu na viongozi 12, ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, mkikamatana na kitabu na viongozi hawa 12, imamat leadership, mkikamatana nao hawa 12, lan tadillu ba'di abada. Siku wanataka kufa anasema nipeni karatasi na kalamu niwaandikieni usia ambao lan tadillu ba'di abada, yale yale aliyoyasema kula na yasema leo hapa, lan tadillu ba'di abada. Ya Rasul Allah, ilaika almushtaka. Ya Rasul Allah, leo hii tunakulalamikia wewe baada ya kuondoka kwako duniani. Ya Rasul Allah, yote uliyoyasema tuliyaweka nyuma ya migongo yetu. Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina, Mungu tunakulalamikia wewe kitendo cha mtume wetu kuondoka duniani. Lau ungekuwa uko hai yasingetufika yaliyotufika leo, kwa sababu kila kitu ulijitahidi ukakiweka vizuri. Alyauma akmaltu lakum dinakum, dini ikakamilika ikawa haina pungufu lolote. Lakini ya Rasulullah, nashku ilaik, tunakulalamikia wewe, baada ma ghamadta ainaik, ulipofunga macho yako mawili ya Rasulullah, yote ulioyasema hatukuyakamata kwa mikono miwili. Siku ya Ghadir Khum ulisema kwamba nawaachilieni Qur'ani, nawaachilieni na al-itra na Ahlul Bait, mkikamatana na vizito hivyo hamtopotea. Ukayataka haya uyaandike, lakini ukakataliwa kupewa karatasi na kalamu huku yaandika. Lakini umma ukawa unatambua na unajua ya kwamba nani mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad baada ya kuondoka yeye duniani. Lakini ya Rasulullah, ulipofunga macho yako mawili mwezi 28 wa Safar, ambapo ndio tuko katika masiku hayo, ulipofunga macho yako mawili, kitu cha kwanza kilichofanyika, tawajjahu ila saqifati Bani Saida. Ulioyasema yote yaliachwa, watu walielekea Saqifa. Walipofika Saqifa ya Rasulullah, wakatengeneza uongozi wanaoutaka wao, ule uliouchagua wewe, ulioupendekeza wewe kwa matakwa ya Mungu, kwa maelekezo ya Mungu, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Unachokifanya, unachokitamka ni kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ya Rasulullah, baada ya wewe kuondoka duniani ukafunga macho yako mawili, watu walielekea Saqifa wakatafuta uongozi wanaoupenda wao. Ya Rasulullah, Tukikumbuka siku yako ya kifo, na sisi ndio tunaishi msiba wa Mtume mwezi 28 wa mfungo 5 Safar. Ya Rasulullah, wale waliokuwa wanadai kwamba wanakupenda waliondoka. Ma ghassaluka wa ma kafanuka, hawakukuosha ya Rasulullah. Walimwachia Ali peke yake ndiyo akukoshe. Ali akamkosha Sayyiduna Muhammad. Ali akaondoka akenda kuchota maji kwenye kisima kinachoitwa Biiru Wars, ndoo 6 ndoo 7, akaja kumkoshea Mtume. Ali alipomkosha Mtume akamwangalia Mtume anang'ara na nyiritika, akamwambia ya Rasulullah, tibta hayyan wa tibta mayita, ulipokuwa hai ulikuwa unapendeza, lakini leo umeondoka duniani vile vile ya Rasulullah unapendeza. Ya Rasulullah, tutaje mbele za Mwenyezi Mungu, tukumbuke mbele za Mwenyezi Mungu. Ya Rasulullah, tunaelekeza malalamiko kwako, maelekezo yako uliyoyaacha hayakufanywa. Ya Rasulullah, tulikuwa tunategemea wakuswalie mamilioni ya watu kutoka sehemu tofauti, lakini ya Rasulullah, mjukuu wako wa mwisho aliyekuja akhiru zamani Khomeini ameswaliwa na watu wasiopungua milioni 10. Ya Rasulullah, wewe umeswaliwa na watu hawazidi idadi ya vidole. Ilahi, nashku ilaika faqda nabiyina. Ya Rasulullah, tulikuwa tunatarajia ya kwamba uzikwe na idadi ya watu wa kupigiwa mfano, lakini ya Rasulullah, kuna watu wako wa karibu wanasema hatukujua mazishi ya mtume yalipita vipi. Ya Rasulullah, ilaika almushtaka, tunakulilia wewe, tunakushtakia wewe yaliyojiri baada ya wewe kuondoka duniani. Lakini nakuambia vile vile ya Rasulullah, utambue katika siku hii ambayo tunakumbuka msiba wako na kifo chako, baada mamatik taraku wasiyataka fi ahli baitik, baada ya kufa kwako wasia wako kuhusu ahlul bait, wasia huu haukufuatwa. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Ya Rasulullah, ulihusia kwamba wapendwe ahli baiti wako, kipendwe kizazi chako, ipendwe familia yako. Ya Rasulullah, kilichotokea baada ya wewe kuondoka duniani ni kuonekana kizazi chako ni waasi na wakashambuliwa, nyumba zao zikashambuliwa, nyumba zao zikatiwa moto, bali wakafukuzwa katika nchi ambayo wewe mtume umezikwa, wakatawanyika duniani. Leo hakuna mji wala hakuna nchi katika nchi za Waislamu kunakosekana kaburi la sharifu. Masharifu imekuwaje kuwaje wakafika katika miji hii wakati sio miji yao? Ya Rasulullah, siku hii ya wewe kuondoka duniani tunakukumbuka na tunakulalamikia ya kwamba ulipoondoka duniani wanao wote imma kutilu bisaif wa imma kutilu masmuma, imma waliuawa kwa upanga wa imma waliuawa kwa sumu, imma waliuawa kwa upanga wa imma waliuawa kwa sumu. Lakini mwisho ya Rasulullah, kizazi chako kikasambaratishwa, mauaji ya kinyama na ya kimbari yakafanyika katika ardhi ya Karbala. Ilahi, nashku ilaika faqda nabiyina. Ya Rasulullah, siku hii ya leo ambayo ndiyo siku yako ya kuondoka duniani, tunaukumbuka msiba wako kwa maasati yaliyotukumba Baada ya wewe kuondoka duniani. Na kwa nini yasitukumbe? Haithu nqataa anna alwahyi. Kwa nini yasitukumbe wakati ambao wahyi, Jibril aliyekuwa akiona matatizo yote yakitokea alikuwa anashuka na anatoa habari. Leo umeondoka duniani, nani atashukiwa ni wahyi? Jibrili hana sababu ya kushuka tena katika dunia hii. Ya Rasulullah, katika siku hii ambayo tunakumbuka msiba wako na kifo chako kizito, ya Rasulullah, tunakuambia ulipoondoka duniani, ule Uislamu wako uliosema tuufuate, uliosema tuufundishe, tuufikishe, tuliubadilisha tukaja na Uislamu mwingine. Uislamu wako ya Rasulullah ulituhimiza katika maisha yako yote ya kwamba tuwe na tabia, tutambue ya kwamba sisi ni ndugu. Qur'ani aliyokushushia Jibril imetufunza wazi wazi, ikatamka katika Suratul Hujurati aya ya 10, ikasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Ya Rasulullah, ulipoondoka duniani undugu huu wote tukauzika, tukauondoa. Leo ya Rasulullah, umma wako uliouacha na kitabu chako kitukufu cha Qur'ani ulichokiacha kinachosema ya kwamba waumini wote ni ndugu, leo sisi si ndugu tena. Sisi ya Rasulullah ni maadui, hatuelewani, hatukai mahala pamoja, hatusikilizani, hatupendani. Undugu wote ya Rasulullah ulioufunza katika maisha yako hatuko nao. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, Suratu Tauba aya 71. Waumini wenyewe kwa wenyewe ni marafiki, waumini wenyewe kwa wenyewe ni ndugu. Hivi ndivyo kilivyofunza kitabu chako ya Rasulullah. Lakini tunakuambia ya Rasulullah, leo hii sisi si ndugu tena, sisi ni maadui kati yetu. Tunaposoma Sahihu al-Bukhari, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith wala tahassasu wala tajassasu wala tanajashu wala tahasadu wala tadabaru wala tabaghadu wakunu ibadallahi ikhwana wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam. Ya Rasulullah, maelekezo yako tunayasoma katika Sahihu al-Bukhari. Uislamu uliotuachia unatutahadharisha na kudhaniana vibaya, kwa sababu kudhaniana vibaya ni uongo wa mazungumzo. Ya Rasulullah, unatufundisha kutoka Sahihu al-Bukhari kwamba tusiwe na tabia ya kupelelezana na kuchunguzana, huyu anakosea wapi, kutafutana makosa. Umetufunza ya Rasulullah tusiwe na tabia ya kuhusudiana kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa ndugu yako. Umetufunza ya Rasulullah tusiwe na tabia ya kutengenezana vitimbi. Umetufunza ya Rasulullah tusiwe na tabia ya kuchukiana. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni ndugu. Jitambueni ya kwamba nyinyi ndugu moja. Jitambueni ya kwamba nyinyi asili yenu ni moja. Kuweni na tabia kwamba nyinyi ni ndugu. Mtakapotambua ni ndugu hamtochukiana. Mtakapotambua ni ndugu hamtofanyiana vitimbi. Mtakapotambuana ni ndugu hamtohusudiana. Mtakapotambuana ni ndugu hamtodhaniana vibaya. Kunu ibadallahi ikhwana. Bali msifikie mahala mtu akamwekea shonde mwenzake akaacha kusema na mwenzake zaidi ya siku tatu.
Kwa sababu nyinyi ndugu. Ya Rasulullah, haya ndiyo yalikuwa mafunzo yako, lakini ulipoziba macho yako mawili mafunzo haya hatunayo tena ya Rasulullah. Siku hii ya leo tunapokumbuka kifo chako na msiba wako, tunakulalamikia ya kwamba tumekumbwa ni kutoutambua Uislamu ulioufunza wewe. Tumekumbwa ni balaa la kutouelewa Uislamu uliokuja kuuelekeza. Tunasoma tena vile vile katika Sahihul Bukhari kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume amesema, ad-dinu nasiha, qulna liman, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati lmuslimina wa ammatihim walladhi nafsi biyadihi la yu'minu 'abdun hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haya ndiye mafunzo uliyotufunza ya Rasulullah. Dini ni kunasihiana, Uislamu ni kupeana nasaha, Uislamu ni kupeana ushauri. Unapomuona mwenzako anakosea, unatumia lugha nzuri ya kumpa maelekezo. Unapomuona ndugu zako amekwenda kinyume, unamuita faragha, unamrekebisha. Ad-dinu nasiha. Nani wa kumrekebisha? Maneno mazuri haya, liman? Lillah walikitabe walirasule waliaimmati lmuslimina waliammatihim. Sheria ya Mungu, taratibu ya Mungu, kanuni iliyowekwa na Mungu, sheria iliyowekwa na Mungu, namna gani ya kuitekeleza? Unatoa maelekezo mazuri namna gani ya kuitekeleza. Maneno ya Mungu, ujumbe wa Mungu, namna gani utaufikisha. Hizi ni nasaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu Quran, ndani ya Qurani kuna aya ambazo zinahitajika uwe na ujuzi katika kuzitafsiri. Tumia busara na tumia ujuzi wa kutosha kwenye kuzitafsiri. Usione aya ukaikamata kipande ukawa umekamatana nacho. Fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Utakuwa huja mnasihi Mwenyezi Mungu na mtume na kitabu chake. Ole wao wenye kuswali wanaofanya nini? Maelekezo ya mtume na mazungumzo yake, namna gani ya kuwapeleka. Kunu duatan lana bighairi alsinatikum, tuwaeleze watu Uislamu wa mtume kwa vitendo vyetu. Tusiwe ni wale wanaosema sema fuata ninayoyasema wala usifuate ninayoyafanya. La, bilaks. Kama unasema tofauti na vitendo vyako usiseme. Nenda kajifunze maneno yako yende sambamba na vitendo vyako, alafu ndio uje useme. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alikuwa ni mtu wa kuigwa. Wai? Kwa sababu maneno yake na vitendo vyake vilikuwa kitu kimoja, vilikuwa sambamba. Na vile vile kuwanasia kina nani? Aimmatul muslimin, viongozi wa Waislamu wanahitajia nasaha. Unapomuona kiongozi amekwenda kinyume, muite, mshauri, mueleze kwa lugha nzuri ambayo haitosababisha chuki, kwa sababu wao viongozi sio maasumin kama maimamu 12. Wa ammatihim, unapomuona muislamu mwenzako amekwenda kinyume, muite faragha, mueleze, bwana, mbona unavyokwenda hivi sivyo, hivi sio maslahi ya Uislamu, kwa lugha nzuri, kwa lugha ya kupendeza. Wajadiluhum billati hiya ahsan, mjadala mzuri, maelewano mazuri. Ya Rasulullah, hivi ndio ulivyotufunza, lakini umeondoka duniani, yote tumeyabadilisha, hatunayo tena. Tuna Uislamu wetu mpya ya Rasulullah, Uislamu wa kupigana vijembe, Uislamu wa kusengenyana, Uislamu wa kutiliana fitna, Uislamu wa hasad, ndiyo tuliyokuwa nao ya Rasulullah. Siku hii ya kifo chako tunakumbuka ya Rasulullah ulivyotufunza na tulivyokuwa leo tofauti. Ya Rasulullah, ulipokuwa duniani hapa kabla hujaondoka, ulitufunza Uislamu wa mahaba, Uislamu wa kupendana, Ukatuambia ya kwamba dini ni kupendana na Uislamu ni kupendana. Napenda ninakili tena kutoka Sahihu al-Bukhari, asahu al-kutubi ba'da al-Qur'an al-Karim, kitabu sahihi baada ya Qur'ani kwa itikadi ya ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Ukatufunza ukatuambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ya Rasulullah, huu ndio Uislamu uliotufunza, Uislamu wa mawadda, Uislamu wa mahaba, Uislamu wa ulfa, Uislamu wa taawun, Uislamu wa tanasuq, Uislamu wa al-insijam. Umetufunza Uislamu wa kupendana. Mtume anasema hamtoingia peponi mpaka mumwamini Mungu na Mtume, na wala hamtokuwa waumini mpaka mpendane. La ilaha illa Allah. La tu'minu hatta tahabu, hamtokuwa waumini nyinyi mpaka muwe na tabia ya kupendana. Ya Rasulullah, lau leo unafufuliwa ukaja, lau leo unatoka kaburini kwako ukaja ukatuona tulivyokuwa tunachukiana, tulivyokuwa hatupendani, tulivyokuwa tunasemana, tulivyokuwa ni vikundi vikundi, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kikundi kinaona ndicho kiko katika haki na kikundi chingine kiko katika batili. La tu'minu hatta tahabu, hamtokuwa waumini mpaka mpendane. Ya Rasulullah, hivyo ndivyo ulivyotufunza. Uislamu tuliokuwa nao leo, mahaba na mapenzi tumeyaondoa, hatuko nayo tena, hatuko nayo tena. Ya Rasulullah, Uislamu tuliokuwa nao leo ni Uislamu wa chuki, ndiyo tunayoipandikiza katika jamii yetu. Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina. Ya Rasulullah, tunakulalamikia siku malakul mauti alipokuja akaitoa roho yako, haya yote ndiyo yakatukabili katika ulimwengu. Ulipokuwa uko hai, masahaba na watu waliokuwepo wakikosea, wakiwa na la kuuliza, walikuwa wanakuja kwako. Baada ya kuondoka ya Rasulullah, Uislamu tumeubadilisha. Badala ya kuwa Uislamu wa mahaba na mapenzi, umekuwa Uislamu wa hasadi na chuki. Nani wa kumrejea kumwambia na kumweleza na kumlilia na kumweleza kilio tulichokuwa nacho? Wala tu'minu hatta tahabu, hamuwezi kuwa waumini mpaka mpendane. Hivi ni wafahamisheni baadhi ya mambo ambayo ni sababu ya nyinyi kupendana. Afshu salam bainakum, kuweni na tabia ya kusalimiana, kuweni na tabia ya kupeana salamu, kuweni na tabia ya ucheshi katika sura zenu na nyuso zenu, kuweni na tabia ya kutabasamu katika nyuso zenu. Afshu salam bainakum, kuweni na tabia ya kuhakikisha mnakuwa ni watu mnaokaa kwa amani. Afshu salam. Kuweni na tabia ya kuhakikisha ni watu mnaokaa kwa amani na upendo na maelewano na mshikamano. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salam. Ya Rasulullah, maelekezo haya yote tumeyaepuka leo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ndefu anayoipokea al-Imamu al-Baqir kutoka kwa baba yake al-Imamu Zainul Abidin, kutoka kwa baba yake Sayyiduna al-Husayn ash-Shahidu bi Karbala, kutoka kwa baba yake Amiri al-Mu'minin wa Qaidi al-Ghurri al-Muhajjalin Imam al-Mashariq wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema idha kana yaumul qiyama yunadi munadin aina jiranu llahi jalla jalaluhu fi darih fayaqumu unuqun minan nas fatastaqbiluhum zumratun minal malaikati fayaquluna lahum madha kana amalukum fasirtum bihi jiranu llahi fi darih fayaqulun kunna natahab fillah wa natabadhal fillah wa natazawar fillah. Qal fayunadi munadin sadaqa ibadi khallu sabilahum liyantaliqu ila jiwari llahi bighairi hisab. Naomba salawat. Anasema Mtume, itakapokuwa siku ya Kiyama kuna mlinganiaji atalingania kwa sauti, atasema wako wapi majirani wa Mungu? Wako wapi majirani wa Mungu? Wako wapi wale watu wanaokaa karibu na Mungu? Wako wapi watu hao wanaokaa jirani na Mungu katika nyumba yake, katika nyumba ya Mungu? Kuna gurupu la watu watasimama, gurupu la malaika litawapokea, njooni, njooni, njooni. Malaika watashangaa, wamekuwaje hawa ni majirani wa nyumba ya Mwenyezi Mungu? Wataulizwa, mlikuwa mnafanya ibada gani? Mlikuwa mna kitu gani? Mlikuwa mnaswali swala tano hamziachi hata kidogo? Mlikuwa hamuachi swalatul laili? Swalatul laili ilikuwa zikiwafutu mnazilipa. Swala za mchana mlikuwa mkiacha kuziswali za suna mnazilipa usiku. Ndiyo sababu mkaitwa ni jiranullah, ni majirani wa Mungu fi dari. Ndiyo sababu watasema la kunna natahabu fillah, hatuna chochote, tulikuwa ni watu tunapendana. Lakini tunapendana kwa sababu gani? Tunapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba salawatu. Tulikuwa na tabia ya kupendana, tulikuwa sisi wenyewe kwa wenyewe tunapendana kwa ajili ya Allah. Tulikuwa tunafanya mambo ya jamii kwa ajili ya Allah. Tulikuwa tukiwasaidia wajane kwa ajili ya Allah. Tunawapenda wajane, tunawasaidia, lakini kwa nini? Kwa sababu ya Allah. Tunawalisha mayatima, la nuridu minkum jazaan, hatutaki chochote, hatutaki mtuambie asanteni, tunawafanyia haya kwa ajili ya Mungu. Tulikuwa tukiwaangalia watu wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Tulikuwa hatuwanyanyapai watu ambao wamekumbwa, vijana waliokumbwa na matatizo ya madawa ya kulevya, tulikuwa hatuwanyanyapai. Tulikuwa tukijitahidi watu ambao hawana uwezo, tunaanzisha taasisi na NGOs na jumuiya kuwasaidia. Tulikuwa tunaanzisha mikopo kuhakikisha Waislamu hawasumbuki katika ada ya kuwalipia watoto wao mashuleni. Tulikuwa na mikakati tumeiweka, watoto wa Kiislamu, Muislamu lazima elimu yake ya chini ni miaka 4 chuo kikuu. Kwa ibara nyingine nzuri, msomi yule ambaye si msomi katika Waislamu ni yule ambaye anabeba degree, yule ambaye si msomi. Tulikuwa na mikakati hiyo na yote tuliipanga kwa ajili ya Allah. Kunna natahabu fillah, tulikuwa tunatembeleana, tunakwenda mahospitalini kuwahudumikia wagonjwa, tulikuwa tunakwenda majumbani kuwatembelea wagonjwa, tunakwenda kuwasalimia watu ambao hatuwaoni misikitini, tulikuwa tunawatembelea. Angalia maneno makubwa hapa, fayunadi munadin sadaka ibadi, malaika atalingana sema waja wangu wamesema kweli hao, kwa hivyo khallu sabilahum, waacheni, liyantaliqu ila jiwari llahi bighairi hisab, wende karibu Na nyumba ya Mwenyezi Mungu, hawa ni majirani wa Mungu, wakakae bighairi hisabu, pasi na hisabu yoyote. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, tunakulalamikia ulipofunga macho yako mawili, ulipoondoka duniani, ulitusomesha ya kwamba nguzo za Uislamu na misingi ya Uislamu ni mitano. Ukatuambia mtu anapopiga shahada mbili, mtu anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akaswali swala tano, akatoa zaka, akahiji, akafunga mwezi wa Ramadhan, huyo ni Muislamu. Damu yake ni haram, mali yake ni haram, hishma yake ni haram, utu wake ni haram. Ya Rasulullah, baada ya kuondoka duniani hayo yote hayakufuatwa, hayo yote uliyoyasema hayakuzingatiwa, hatukuyazingatia ya Rasulullah. Tukaweka Uislamu tunaotaka sisi na vigezo tunavyovitaka sisi. Naomba ninakili tena hadithi kutoka katika Sahihu al-Bukhari moja kwa moja kwa Sayyiduna Abu Huraira Ad-Dusi. Abu Huraira anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam barizan yawman lin-nas faatahu rajulun faqal mal imanu qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa tu'mina bil ba'th. Qal mal islamu qala sallallahu alayhi wa alihi al-islamu an ta'budu Allah wa la tushrika bih wa tuqima as-salah wa tu'tiya az-zakah al-mafruḍa wa tasuma Ramadan. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rudduhu falam yaraw shay'an faqala hadha Jibrailu jaa liyuallima an-nasa dinahum.
صلوا على أبي الزهراء.
Ya Rasulullah, hadithi iliyoko ndani ya Sahihu al-Bukhari anayoipokea Abu Huraira Ad-Dusi anasema alikuwa mtume siku moja yupo amekaa mbele za watu, watu wamekaa mbele zake, amekaa na watu anaonekana. Bwana mmoja ghafla akaja akapiga magoti mbele za mtume, akamuuliza mtume ni nini imani? Mtume akasema ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika wake na kuamini siku ya mwisho. Akauliza tena nini Uislamu? Mtume akasema Uislamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuto kumshirikisha chochote. Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni kuto kumshirikisha chochote, ni kusimamisha swala tano, ni kutoa zaka, ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Alafu yule mtu akaondoka. Alipoondoka mtume akasema muiteni yule bwana aje, muiteni, mrudisheni. Walipomfuatilia hawakumuona tena. Mtume akasema huyu ni Jibrili amekuja kuwafunzeni dini yenu. Ya Rasulullah, umeondoka duniani ukatufunza ya kwamba anayemuamini Mungu mmoja na ambaye hamshirikishi na akaswali swala tano, akaelekea kibla, akafunga mwezi wa Ramadhani, akatoa zaka. Ya Rasulullah, umetufunza kwamba huo ndio Uislamu. Ya Rasulullah, tunakulalamikia na kutupa malalamiko. Umeondoka duniani leo, haupo leo. Ya Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haina kima katika dunia hii. Leo ya Rasulullah, tumekuwa tukikufurishana baadhi yetu kwa baadhi nyingine, yule akimkufurisha yule, yule akimkufurisha yule. Tumekuwa ya Rasulullah sisi wenyewe Waislamu kwa wenyewe tukukufurishiana. Ya Rasulullah, tumefikia kiwango anayesoma maulidi tunamuita kafiri, anayesoma talaqini amekuwa kafiri, anayefanya khitma kwa ajili ya wazazi wake wawili amekuwa kafiri. Ya Rasulullah, tumefikia kiwango leo hii anayepiga dufu amekuwa kafiri. Bali Mtume, ninakuambia huku ninasikitika na kulalamika kwamba imefikia kipindi hata wanaokusanyika kwa ajili ya kukusifu wewe wamekuwa makafiri.
na damu zao zimekuwa halali. Vigezo ulivyoviweka kwamba Muislamu ni yule anayeleta shahada, akaswali swala tano, akatoa zaka, akahiji, akafunga Ramadhani. Ya Rasulullah, vigezo hivyo havipo tena. Ya Rasulullah, katika wasia wako wa mwisho, maneno mazito uliyoyasema, ulituambia ya kwamba katika hija ya mwisho, la tarji'u ba'di kuffara, msije mkarudi kwenye ukafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, mnachinjana wenyewe kwa wenyewe. Ya Rasulullah, yanayotokea Yemen, yanayotokea Syria, yanayotokea Bahrain, yanayotokea Iraki, yanayotokea katika ardhi ya Palestine, fatwa zinazotolewa leo hii kuhusu Palestine, ya Rasulullah, ilaika almushtaka, hatuna pa kulalamika isipokuwa ni kwako. Lakini nakuambia ya Rasulullah, watu wako wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watu wako wanaoswali swala tano, wanaofunga, wanaohiji, wanaofunga mwezi wa Ramadhani katika ardhi ya Suria mpaka leo hii wasiopungua milioni 1 wamechinjwa, wameuawa, na wengi leo wametawanyika duniani. Ya Rasulullah, Uislamu uliotuachia tumeubadilisha. Uislamu uliotuambia kwamba nguzo hizi tano zinatosha, leo tumeleta nguzo nyingine ya Rasulullah. Bali ya Rasulullah, leo hii tumekuwa tukisimama kwenye misikiti tukihimizana tutengane na tukhtalifiane. Bali ya Rasulullah, leo hii tunatembea kwenye misikiti tukiambizana Waislamu wengine hawa hawaruhusiwi kuoleana. Ya Rasulullah, yale maelekezo yako yote leo tumeyatia kwenye pakacha, tumeyatia kwenye gunia, hatuna kazi nayo. Ya Rasulullah, si hivyo tu, tumepeana majina leo hii, tunaitana makafiri, tunaitana marawafidhi, tunaitana makhurafi, tunaitana majina ambayo umetufundisha wala tanabazu bil alqab, na umetufundisha kwamba tusiitane majina mabaya. Mwisho naomba nisome hadithi hii ya al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim walioitoa katika vitabu vyao kutoka kwa Ibn Abbas, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala liwafdi Abd Qais lamma amarahum bil imani billahi wahda thumma qala atadruna mal imanu billahi wahda qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qala shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu as-salah wa ita'u az-zakah wa siyamu Ramadan wa an tu'tu min al-maghnami al-khums. Ujumbe wa Abdu Qais ulipomtembelea Mtume, Mtume akawaelezea imani ni nini, alafu akawaelezea Uislamu. Awaliwaelezea kitu gani? Ni hizi nguzo tano ambazo nimezisema. Ya Rasulullah, leo nguzo tano hizi hazina thamani. Leo anaiswali swala tano kumuita kafiri kwetu ni kitu cha kawaida. Kwa kosa gani? Kwa sababu anasoma maulidi. Kwa kosa gani? Kwa sababu hampendi mtu fulani. Kwa kosa gani? Kwa sababu hamzungumzi mtu fulani. Billahi alaik, kutomzungumza mtu fulani, kutokumtaja mtu fulani kunafanya fulani awe kafiri. Mimi kama simtaji fulani kwenye mawaidha yangu, simtaji Sheikh Muhammad Abdi, nimekuwa kafiri kwa sababu simtaji, si Muislamu tena. Ya Rasulullah, ilaika almushtaka, tunakulalamikia siku hii ambayo ndiyo siku ya msiba wako, siku ambayo ndiyo siku ya kifo chako, siku ambayo malakul maut amegonga mlango ndani ya nyumba yako na akaingia kuitoa roho yako. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ba'da mamati Muhammad ayya munqalabin yanqalibun, wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Shukran. Allahumma salli ala Muhammad. بسم Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimatu az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. وصلى على التسعة المعصومين من باقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.